Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba unisaidie kumsalimia jirani yako kwa niaba yangu, mwambie mwalimu anakusalimia. Alafu ninaomba unitambulishe kwake vile ambavyo umesikia ninaitwa. Mwambie ninaitwa nani na nimetoka wapi. Mwambie kama nimeoa au sijaoa, kama nina mtoto au sina. Nitambulishe kwa jirani yako. Nitambulishe kwa jirani yako. Kuna mahali umestaka. Mwambie anaitwa Mwalimu Tuntufye Mwakyembe, ameokoka, anampenda Yesu, ana mkakati madhubuti wa kwenda mbinguni. Hana utani na hiyo. Alafu anaishi Arusha, kwao ni Mbeya, alafu ameoa, hahitaji maombi kwenye hilo eneo. Amewahi kuwa kiongozi wa UKWATA wa Taifa. Ya haya mengine hayawezi kunitambulishia, haya mengine nijitambulishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu nikiwaona mahali hapa, ninambariki Bwana sana kwa ajili yako. Tumekuwa na safari ndefu sana ya USCF hapa Mzumbe, na nikiona mpo hapa ninambariki Mungu sana. Safari sio nyepesi, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi. Mimi kwa historia nimekuwa mwana UKWATA na Bwana Yesu amenifundisha kumtumikia kwenye UKWATA. Nimekutana na Yesu kwenye UKWATA. Nimeitwa kumtumikia Mungu nikiwa form 3 na mwenyekiti wa UKWATA wa tawi. Ndipo Bwana alinisemesha akati siwezi kuongea mbele ya watu 15. Ndio Mungu aliniita kumtumikia, na niliona kile alichoniambia, nilikiona. Ni historia ndefu, lakini nimepita huko. Nilipomaliza O-level nikaenda I level, nikawa tena mwenyekiti wa UKWATA. Sasa pale sikuwa tu mwenyekiti, nilikuwa mwanzilishi. Maana ile shule ilikuwaga haina chochote, ilikuwa haina UKWATA, haina CASFETA, haina TYCS, haina chochote, na ina wanafunzi 1400. Na ina wanafunzi 1400. Mungu akanipa neema nikaanzisha kila kitu. Nilianzisha UKWATA, nilianzisha CASFETA, nikaanzisha TYCS, nikawa askofu wa shule. Nikawa askofu wa shule. Kwa hiyo wana UKWATA tu wangu walikuwa 600. Tulikuwa tukienda joint mass, mkichelewa mmefeli. Maana unakuta sisi tumeshakaa nusu ya ukumbi. Ni sisi. Ni sisi. Nilikuwa nasoma shule moja inaitwa Mbalizi kule Mbeya. Kwa hiyo tukiingia pale wanasema Mbalizi leo imetapika. Tulikuwa tunatapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilianzisha CASFETA na nikawatia moyo kuendelea, TYCS nikawatia moyo kuendelea. Kwa hiyo nikawa nalea wote. Lakini siku nyingine nawakusanya wote. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kunifanya chochote shuleni kwa sababu nina wanafunzi kila mahali, kila mahali. Kwa hiyo nikawa askofu pale. Mwalimu akitaka kunifanyia fujo anashughulikiwa immediately kwenye ulimwengu wa roho. Tumeshafukuzisha wana walimu wengi tu kazi kwa maombi. Sio kwa kupenda. No, yani unakuta tu mwalimu amekasirika tu akupendi. Usifanye mchezo mwanafunzi wa form 2 anayeomba. Usicheze naye huyo. Ni hatari kuliko nuclear bomb. Kabisa. Kuna mabinti fulani walikuwaga form 2 walikuwa wanaomba, niliwafundisha kuomba, wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Wakanikuta nabeba tofali bwana, nimepewa adhabu kwa sababu kuna watu wameenda kwenye kikao cha viongozi. Alafu mwenyekiti eti ndo anakanisingizia ndo nimewapa ruhusa. Nikapewa adhabu ya kubeba matofali. Na nikasema hakuna shida, Roho Mtakatifu unasemaje? Roho Mtakatifu akaniambia beba.
Nikavaa shamba dress, kaanza kubeba. Sehemu ya kubebea tofali ni njia ya watu kwenda dining. Kagongwa kengele ya saa 4, mwenyekiti anabeba tofali alafu ndo askofu wa shule. Hawakunywa chai siku ile. Wote walirudi mabwenini wakaanza kulia. Wiki iliyofuata yule mwalimu alikamatwa akizini na mwanafunzi na kufukuzwa shule na kufukuzwa kazi. Wakasema, mnaona mmemgusa askofu. Mnaona mmemgusa askofu. Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi ndio tulikuwa tunafanya maamuzi vitokee ama visitokee. Na wale watu Mungu aliwainua, au mnaosema wanafunzi wa form 2 sijui wa form 3, sasa hivi ni watu wakubwa, wengine wako South Africa, wengine wako Russia, wengine wako Marekani, ni watumishi huko na Mungu amewainua. Amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Bwana Yesu, UKWATA umenifundisha kumjua Yesu vizuri na kumtumikia. Lakini nilipomaliza form 6 nilijiunga na chuo kinaitwa Diplomasia pale Dar es Salaam. Kuna chuo kiko Kurasini, ni cha mambo ya kidiplomasia. Wanafundisha International Relation Diplomacy. Watu wengi wanasemaga chuo cha usalama lakini sio cha usalama, ni cha mambo ya diplomasia. Kwa hiyo nikasoma pale, namshukuru Mungu, nikamaliza mambo ya diplomasia, nikajiunga na shirika moja linaitwa Scripture Union of Tanzania. Wao wanajihusisha na kuwatia watu moyo kusoma Biblia. Nikajiunga pale, nikafanya kazi na hilo shirika kwa kuvolunteer mwaka mzima, nikiwa youth coordinator wa Eastern Zone, maana yake Dar es Salaam, Morogoro, Tanga. Tunawatia moyo watu kusoma Biblia na kununua vitabu vya kujisomea Biblia. Nikiwa pale, Roho Mtakatifu akaniambia unarudi shuleni. Nikaenda Tumaini University Makumira, nikaanza kusoma degree ya ualimu. Mungu aliniambia wewe ni mwalimu. Nikasoma pale degree ya ualimu miaka yangu mitatu. Nilipomaliza Mungu akaniambia urudi Dar es Salaam, unabaki Arusha. Nikabaki Arusha. Nikiwa pale namuuliza Mungu, sasa mimi ni mwalimu, kwa hiyo ninaanza kupambana na ualimu. Mungu akaniambia nataka uniandalie viongozi. Kwa hiyo nikaanza kusoma masters ya mambo ya management and administration. Kwa hiyo nikaingia nikaanza kusoma mambo ya management, na baada ya hapo Mungu akanipa mzigo wa kumtumikia kwenye hili taifa. Sasa sivifanyii sana kazi nilivyovisomea sana, najikuta ninazunguka Tanzania na nje ya Tanzania nikifundisha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo so far ni lecturer, lakini part time lecturer kwa sababu sina muda wa full time. Kwa hiyo nafundisha masomo ya human resource management, principles of management, leadership strategies, na masomo yote ya management nafundisha nikiwa na muda. Halo. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwandishi, ninaandika, nafikiri amevitangaza vitabu. Jitahidi upate nakala. Na sasa bahati mbaya havitabaki hapa. Kwa hiyo mtu atakayehitaji tukimaliza tu hapa nunua. Ni 5,000. Kitabu kinachoitwa Usikate Tamaa, Uponye Moyo Ulioumizwa na Kujeruhiwa, ni kitabu very important. Kinakusaidia kujua kwa nini hutakiwi ku give up kwenye jambo lolote Mungu alilokupa kufanya. Unatakiwa kuacha. Sasa lazima ujifunze nini kinasababisha mtu akate tamaa, na anayekatishwa tamaa ni mtu wa aina gani? Sasa siwezi kukielezea kitabu, kuna mambo mengi yako huko ndani, lakini kuna watu mioyo yao imejeruhiwa na wazazi na walimu na marafiki. Mioyo imejeruhiwa, inatoa machozi, inachuruzika damu. Moyo wa namna hiyo hauwezi beba chochote kutoka kwa Mungu, hauwezi beba. Kwa hiyo huyu mtu lazima apone kwanza. Unaponaje sasa humu ndani? Kwa hiyo humu ndani ni vitabu viwili kwenye kitabu kimoja. Kitabu kimoja kinakueleza kwa nini usikate tamaa, kitabu kingine kinakueleza namna ya kuponya moyo uliofanya nini, uliojeruhiwa. Lakini una vision, una maono, lazima ujue mtu mwenye maono ni mtu wa aina gani na anaishi maisha ya aina hatutafika wote. Mwambie jirani yako hatutafika wote. Ila tumeanza wote. Mwambie hatutafika wote, ila tumeanza wote. Jitahidi na wewe ufike.
Sio sentensi nzuri, lakini ndivyo ilivyo. Hata mbinguni hatutaenda wote, mmoja atatwaliwa. Ni neno aisee, mimi lazima nitwaliwe, yaani hapo sina masiara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kitabu kinakufundisha namna ya kutembea kwenye kitu Mungu alichokupa. Mtu mwenye maono ni mtu aina gani? Anaishi maisha ya aina gani? Ndio hiki kitabu. Maisha ya mtu ni maono yake, ni maono yake. Kwa hiyo mtu mwenye maono hawezi kuwa sawa na watu wengine. So utajifunza yule utakayepata nafasi. Kuna kitabu cha Ukombozi, unataka kujifunza namna watu wanavyoingia kwenye vifungo vya nguvu za giza, wanavyokamatwa na roho za giza, wanavyoshikiliwa na roho za giza, lakini namna gani mtu atoke. Hii kitabu kinaitwa Ukombozi. Nimemchora mtu ambaye minyororo imekatika, maana yake amefunguliwa na damu ya Yesu. Amen. Unataka mahusiano na Roho Mtakatifu? Kitabu hiki hapa kinaitwa Uongozi wa Roho Mtakatifu. In fact, sio maeneo mengi sana utaenda utakuta kunafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu. Si unajua? Kwa hiyo kuna vitu vingine unatakiwa ujitafutie mwenyewe nini? Chakula. Ila nimesummarize vizuri kwamba ukisoma na wewe unaweza kumfundisha mtu. Roho Mtakatifu anaongeaje? Anafanyaje kazi na mtu? Anatembeaje na mtu? Anamuongozaje mtu hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho natamani niseme na wewe leo kwa huu muda ambao Mungu ametupa, na kabla sijaanza kusema na wewe, nikutie moyo kufuatilia mafundisho ninayofundisha. Hatuwezi kuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza, lakini unaweza ukawa mwanafunzi wangu, unaweza ukawa mwanafunzi wangu kwa njia zingine.